Anatuambia kwamba alikosana bwanake, wamekuwa kwa ndoa miaka 5, lakini pia anasema si ati kwamba walikosana vile, ni vile tu jamaa alimwambia aende nyumbani, yaani alimwambia aende nyumbani na hadi wa leo hajaweza kumtafuta ama kumfuatilia. Ni kama hata kujua msimamo wa huyu ndugu ni vipi, kwa sababu kama unaambia mke wako aende nyumbani utamfuata, alafu umfuati, inakuwa ni shida. Kwa hivyo naomba Emma Akinyi, hebu shika simu yetu
Ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 kuanzia aya ya
ili tuone.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekea.
Hello.
Hello Emma, habari gani?
Nzuri.
Tumepata hii message yako eh?
Eh.
Kwanza una miaka mingapi?
Niko na 20 years sahi.
20. Na unasema umekaa na huyu jamaa 5 years
20. Eh.
na mna watoto watatu,
Wawili.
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 Yeah.
Kwa hivyo uliolewa ukiwa na miaka 15.
15.
15.
15.
Haraka ilikuwa ya kwenda wapi Emma jamani?
Hapana, ni venye nilikuwa shule. Nimefanya K nikiwa na 14 years. Sasa venye nimemaliza K nilikuwa na mimba, nikazaa tu, nikaenda kwa anti yangu. Sasa nikazalia hapo kwa anti yangu, anti ndio tukajuliana na huyu kijana. Sasa nimekaa hapo kwao, nikazaa, nikakaa hapo 1 year, nikaacha mtoto hapo, akaniambia niende kwake Nairobi. Nikaacha mtoto na anti yangu, nikaenda kumtembelea Nairobi. After Nairobi sikumaliza hata 2 months. Kaniambia wanaenda Isiolo, niende nyumbani atakuja. Sasa mi venye nilikuja tu nyumbani nikakaa, mtoto akakuwa mkubwa. Sasa yeye anashindanga kuniambia anakuja anakuja. Sasa anashindanga ako aje, nikimpigia simu tunaongea tu vizuri, tunaongea tu vizuri. Sasa sijui msimami wake iko aje.
Hebu ngoja kidogo. Ulipachikwa mimba ukiwa shule, si ndio? Ya kwanza.
Yeah, ya kwanza.
Eh? Ukaenda kuishi na anti yako. Hii mimba ya pili ilitokea wapi? Kwa sababu unasema una watoto wawili.
Ya pili na anajua si yake, but nilimwelezea tu.
O, kwa hivyo ulipata mimba kwa mjamaa mwingine tena ambaye ni tofauti. Kwa hivyo haukuwa umeoana na huyu ndugu, mlikuwa mnaishi tu.
Tulikuwa tunaishi tu, but ya watu wa kwao walijua tuko naye.
Lakini huoni ni kama alikasirika kwamba umepata mtoto mwingine nje?
Hakukasirika hadi aliniambia nimtumie hiyo picha ya mtoto kwa WhatsApp, nikamtumia.
Kwa hivyo hamkuwa mnaishi pamoja. Huyu ni jamaa ambaye alikupachika tu mimba akaenda zake.
Ati alinipatia mimba.
Na kuuliza mimba ya kwanza si umesema ilikuwa ya huyu ndugu ambaye unamtafuta, si ndio?
Si yake.
Si yake,
Ya pili ndio yake.
hata ya pili.
Okay.
Hata ya pili si yake, Gidi.
Kwa hivyo huyu jamaa mmepatana lini?
Nimejiona naye 2016.
Baada ya wewe kuwa na watoto wawili ama kabla?
Nikishazaa huyu mtoto wa kwanza, si huyu mtoto wa kwanza nimezaa 2016, nimemzalia 2016.
Mtoto wa kwanza ambaye si wa huyu ndugu ambaye unataka upatanishwe na yeye.
Si wake, si wake.
Okay, na mtoto wa pili
Pia si wake.
pia si wake. Huyo pia ulipata lini? Baada ya kukutana naye ama kabla?
Nikishakutana naye tukakaa naye kabisa.
Kwa hivyo najaribu kuelewa Emma. Huyu ndugu ukimpigia anakuambia nini?
Tunaongea tu vizuri, ananiambia ati atakuja nyumbani nimngojee tu, ananiuliza ati utafanya biashara gani, namwambia ati ngoja nikipata pesa na kutumia ufungue biashara hapo nyumbani, ukiningojea ngojea nakuja. Sasa juzi kuna kazi nilipata, nikamwelezea mi naenda Kisumu kufanya hiyo kazi. Akaniambia usiende, mi nakuja nyumbani, nimepata likizo nakuja nyumbani. Kaambia bon, sasa mi umezoea kunidanganya danganya, sasa nitafanya aje? Ni lose kazi na ukose kukuja, si nitateseka.
Okay, ngoja kidogo mwanadada. Na huyu jamaa umesema anatambua hawa watoto wako wawili eh?
Anawajua.
Okay. Unajua the reason why nakuuliza haya maswali yote eh? Kwa sababu wanaume huwa wana ujanja fulani eh? Wewe unaweza fikiri kwamba yeye anakupenda na hawa watoto wako wawili, ili hali yeye anakupenda tu kwa sababu anataka kutumia na aendelee na shughuli zake. That's the reason why nakuuliza kuhusu hii mambo ya watoto, kwa sababu ni nadra sana kupata kwamba umepatana na jamaa, wewe unapata mtoto nje na bado anadai eti bado anakupenda. Ni nadra sana mwanadada, lazima nikuambie ukweli. Kwa hivyo wacha tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu ili niweze kumtafuta. Ghost, kama umeelewa hii kesi ni vizuri. Anasema alipata mimba mtoto wa kwanza, si ndio? Lakini si wa huyu jamaa, si ndio?
Yes.
Akapatana na huyu jamaa, si ndio?
Mm-hmm.
Wakaanza mahusiano na anasema walikuwa naelewana.
Mm-hmm.
Huyu mwanadada akapata mtoto mwingine ambao si wa huyu jamaa.
Yes.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Sasa anasema yeye huyu jamaa kuwa na shida na vile alipata mtoto mwingine wakiwa tayari wako pamoja. Na unajua wanaume huwa wajanja sana. Wanasema I don't have a problem. I don't have a problem. Lakini
They have a problem.
mienendo yake unaona kama sasa hivi anatoweka toweka, anapotea potea.
Exactly. Mm.
Anyway, wacha basi, karibu tena. Ni saa 2 na dakika 48, saa 2 na dakika 48. Tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile huyu mwanadada amejieleza, na sasa hivi ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa Collins ili tusikie yasemaje,
Mm.
Please enter your password. Follow.
kwa sababu huenda ikawa huyu mwanadada anataka kujua msimamo wa huyu
Bwana Collins.
Thank you.
bwana Collins ambaye alimwambia aende nyumbani atamfuata, hadi wale hawajaweza kumfuata. Wanaongea tu vizuri, lakini hajaweza kumfuata.
Halo?
Collins.
Halo.
Habari gani Collins?
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka hapa Radio Jambo.
Eh.
Kuna mwanadada ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anatuambia angependa kujua msimamo wako ni gani kwa sababu ulimwambia aende nyumbani na hujawahi kumfuatilia hadi wa leo.
Eh.
Hii ni Patanisho Radio Jambo.
Eh.
Patanisho Radio Jambo. Huyu mwanadada anaitwa Emma.
Eh.
Unamjua?
Eh.
Anasema mambo vipi, hujamfuatilia?
Nimeongea na yeye sahi.
Umeongea naye saa hii?
Eh.
Mkakubaliana vipi?
Eh, tushaongea.
Mshaongea?
Eh.
Na kwa nini anatuambia eti kuna hamjaweza kupatana? Emma,
Yes.
Collins anasema mshaongea.
Tuliongea naye asubuhi.
Sasa mambo gani tena? Hamkuelewana?
Tumeelewana. Sasa niko nataka tu kujua Gidi msimamo wake ni gani.
Haya, ongea naye basi, ndio huyu hapa.
Boni.
Halo.
Hello.
Ile tushabonga. Tena.
Ete?
Tumeongea. Iwaje nitakupigia tubonge.
Sawa.
Eh.
Sawa.
Okay, Collins.
Sawa.
Collins.
Eh. Eh.
Kwani mlielewana vipi? Mmeelewana kwamba bado mtarudiana ama shida iko wapi? Kwa sababu tunashangaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo tena.
Tushamalizana kila kitu. Tumeongea naye.
Mmemalizana kwamba bado mko pamoja ama mmetengana?
Mwambia nipigie, tutaongea.
Akupigie.
Eh.
Okay. Haya. Nani? Anaitwa nani?
Emma.
Emma.
Yeah.
Umesikia nani anasema umpigie? Lakini kile ambacho sielewi, mulielewana vipi? Kwa sababu hataki kuongea na anaelewa, hataki kusema mambo mengi. Mulielewana vipi? Hata tayari amekata simu yake.
Mi chenye tumeongea sahii, nimemwambia unajua nakupeleka mahali na utashtuka kweli. Akaambia aje sasa. Nikamwambia oh, kuna friend yangu mwingine nataka akupigie simu ajue uko aje. Akaniambia ni sawa, haina shida, bora isiwe simu mbaya. Nikamwambia unajua patanisho asubuhi. Akaniambia eh. Akaniambia ni sawa, haina shida. Si basi badala kunipeleka patanisho, si tuongee tu. Nikamwambia sawa, unakuwa unasema aje? Akaniambia ah, wewe wacha tu tutaongea tukitoka job. Kaambia mi already nishatuma SMS.
Kwa hivyo hamjaelewana kama mtarudiana ama mrudiani.
Ameniambia nikuwe tu mpole, atanipigia simu aniambie chenye naendelea. Sasa mi sijui.
Na wewe unaona, ukiangalia, ukipima pima, kuna dalili kwamba kuna future hapa? Wewe ukipima pima wewe mwenyewe unajua kuna wakati mwingine wewe pia unaangalia, unakaa chini, unafungua macho, unasema hapa hapa don't see anything working out.
Gidi, hata mi sioni, ndio nilikuwa nataka nijue msimamo wake ni gani, na ndio hiyo sasa amekataa hata kuongea.
Jamani mgumu. Ningekuwa nakupenda ningekwambia tu I love you, mimi nakupenda, usiwe na wasiwasi, tulia na mambo itakuwa nzuri. Lakini vile anazungumza huyu ako na roho ngumu huyu.
Na ashawahi kutumia pesa tangu uende huko?
Amenitumia nikimwambia mtoto ni mgonjwa niko sina mtoto akanitumia 5000.
Watoto ambao unasema si wake.
Mtoto mdogo sasa, the last one.
Unajua unani confuse. Mimi sijui sasa mtoto mgani ndio wa huyu ndugu.
Hakuna mtoto wake pale.
Hao watoto wote si wake.
Sina mtoto wake Gidi.
Lakini anakutumia tu ile
But anawapenda tu.
Wanawapenda, wanawasaidia
Anawasaidia
mara moja moja. Sasa hii mahusiano yenyu mimi sielewi. Mimi I don't understand it at all. Kwa hivyo mwanadada, itabidi mimi nipatiane wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri. I don't understand.
You are more confused.
Inani confuse every now and then, eh? Inani confuse. Kwa hivyo mwanadada,
Yeah.
ikiwa labda anakusikiza, ni nini ungependa kumwambia kabla tupatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri?
Mi chenye naweza mwambia, mi roho yangu iko kwake tu sana, na kama ako serious na mimi naye aniambie, na kama yuko serious na mimi basi hiyo tu chenye anataka atapata. Juu mi naona asipo nini venye amesema atakuja, asipokuja hiyo weekend anasema Gidi, sitaona tu naweza chukua tu maisha yangu kabisa. Juu mi hata nimemngojea kwanza hiyo sahii ni good 5 years nikimngojea tu. Nikisikia tu maneno yake anakuja anakuja.
Emma, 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 wewe ni mtoto mdogo sana.
Sasa yeye amekataa kuongea na mimi, kwa nataka tu nijue msimamo wake, nisikie anasema ni amekataa kuongea.
Emma, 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 hebu nyamaza niongee sasa tafadhali, eh? Wewe ni mdogo sana, una miaka 20, bado una miaka kadhaa. Wanyanya siku hizi wanaenda hadi miaka 80. You still have 60 years. Wewe unasema sijui mambo ya maisha yako sasa hivi na you are only 20. 20 years. Kwa nini uongee mambo kama hayo hewani? Eh? Una miaka 20. Alafu jamaa pia haja commit for 5 years. Eh? Kama mtu amekataa kucommit for miaka 5, hiyo ni dalili kwamba huenda huyu jamaa anakuchezea ama hataki mambo yako ama hataki kukuambia ukweli wa mambo. Eh? Mama maybe anakutumia tu. Eh? Unafaa ku read signs. Uko na marafiki ambao kwa umri wako unafaa kuongea nao wakwambie Mara nyingi wasichana wenzako wa rika yako ambao wamepitia maisha kama yako ndio wanakupatia ushauri kama hizi. Hakuna vile mwanamume anaweza kuwa amekuweka tu miaka 5, anakuambia tu ngojea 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 ngojea, na wewe unataka kusonga mbele. Kwa hivyo wacha kuweka hope yako kwa mwanamume ambaye amekataa kucommit kwa miaka 5, na pia usijilazimishe kwa mwanamume. Hiyo ndio enda hapa nje utasikia wasichana wanakuambia never ever ever force yourself to a man. Unanielewa Emma?
Nakuelewa.
Mimi nakuongelesha sasa kama big brother. Usiwahi jilazimisha kwa mwanamume. Mwanamume kama anakutaka atakukujia, atakupigia simu, atakupenda, lakini kama ni kukuchezea tu atakupeleka round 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 mpaka mwisho. Unanielewa?
Nakuelewa.
Yes. Kwa hivyo tulia, usiseme hayo maneno ambayo umesema hewani. Never say such words tafadhali. We tulia chini, jifikirie kama ni inawezekana, ongea na marafiki wako, ongea na watu wa karibu kama wazazi, ongea pia na kanisa kama unaenda kanisani, ongea na wazee, watakupatia ushauri. Lakini kwa mengi zaidi, napatia wanajambo nafasi ya kupatia ushauri. Sawa?
Sawa.
Haya, asante sana, uwe na siku njema na Mungu akubariki.
Sawa, nimeshukuru.
Asante sana, tulia na usiwahi sema maneno kama hayo vile umetueleza. Haya, hiyo imeisha.